Ya, karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo tujifunze jinsi gani mtu anaweza kushare ama kutumia internet ya mwingine kwenye simu yake. Sasa njia ambayo anaweza kuitumia ni njia ya kuwasha tethering au hotspot. Hichi kitu nilicho click mimi kinaitwa tethering au mobile hotspot. Ukiangalia hapo kimeandikwa off. Ili mtu aweze kutumia internet yangu inabidi niwashe hapa palipoandikwa off. Nikisha washa bas mtu mwingine yani anayetaka kutumia internet yangu yeye atawasha wifi. Kila simu ina wifi, hizi Android, hizi smartphone, hizi simu kubwa. Nyi wenye viswaswadu kaeni kwanza pembeni. Kila simu ina wifi na kila simu ina hotspot. Kwa hiyo yule mwenye internet yule ambaye anataka ashare na mtu mwingine atawasha kitu kimeandikwa hotspot kama nilichokifanya mimi hiki. Ata make sure papo on hapa kwenye hotspot. Sasa kama haionekani, fungua settings. Ukifungua settings yako utaenda kwenye mahali. Kwa mfano hii ni kwenye Samsung inaweza isionekane sana, ila fungua settings, gusa mahali pameandikwa connection hapa. Ukigusa mahali pameandikwa connection, shuka chini mpaka mahali pameandikwa mobile data, hotspot and tethering, unagusa hapo shwa. Baada ya hapo kuna sehemu imeandikwa mobile hotspot kwa juu hapa, ndipo mahali panapotumia kushare internet. Kwa hiyo ukigusa hapo utakutana na vitu kama hivi. Sasa iko hivi, mtu wa pili, yani mtu ambaye ndo anataka aipate hiyo internet. Kumbuka huyu ni mtu wa kwanza mwenye internet. Mtu wa pili ili aipate hii internet anaenda kuwasha wifi. Muona hapa palipoandikwa wifi. Mara nyingi huwa inakutanaga inakuwepo juu kabisa ya setting pameandikwa wifi. Akifungua hapo kwenye wifi inabidi aguse imeandikwa on, hichi kidude awashe wa. Akiwasha zitaonekana network ambazo zipo, hata network ya mtu mwenye simu ya kwanza yule ambaye tumetolea mfano itaonekana. Kwa hiyo itakuwaje? Litaonekana jina la ile hotspot. Kwa mfano mimi hapa hotspot yangu imeandikwa iPhone 17 plus plus. Kwa hiyo mtu aliyewasha wifi hapa atakuta hapa chini pana iPhone 17 plus plus, ataibofya, yani ataikliki kama anataka kujiunga hivi. Akikliki ataambiwa aandike password. Sasa ataandika password zipi? Utaenda kwenye mtu wa kwanza yule ambaye ana share internet. Yaani walikuwa wametengeneza hii kitu ili mtu asije akawa anatumia tu internet ya mtu bure bure. Kwa hiyo lazima awe na password za hiyo wifi. Kwa hiyo kwa mfano utajua password ziko wapi, gusa kwenye mobile hotspot. Kwa chini yake kuna sehemu imeandikwa nini? Imeandikwa password. Kwa mfano mimi password zangu ni hizi 12 12 13 14 XYZ. Muone. Kwa hiyo mtu mwenye simu ile ambaye amewasha wifi ataandika password hizi hapa. Baada ya hapo ata connect. Akiconnect atakuwa ameshafanikiwa kutumia internet ya mtu wa kwanza au ya yule jamaa aliyewasha wifi, aliyewasha hotspot. Hiyo ndio njia rahisi zaidi ya kutumia wifi bure kabisa. Bwana, usisahau kusubscribe, tukutane kwenye video ijayo.